Siwajibiki kwa mtu yoyote duniani kwa sababu hakuna yoyote aliyeniita isipokuwa Mungu aliyeniita. One. Number two, siwajibiki kwa mtu yoyote duniani isipokuwa mke nilioa. Number three, siwajibiki kwa mtu yoyote duniani isipokuwa hao Mungu aliyeniamini nao. Hao watu wanne: God, my wife and my people.
Tony Kapola, nikujulishe kwamba hakuna Mungu wa kweli anayeita mtumishi wake ambaye hawajibiki kwa watu. Kwa taarifa yako nikujulishe tu brother, Mungu ni watu. Sasa sikia, inawezekana Mungu naye mhubiri ni baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ama Mungu naye mhubiri ni bibi, unamtoa kwenye Biblia hii. Nataka nianze kwanza kukuonyesha mfano kwa haraka haraka Yesu mwenyewe alivyowajibika kwa watu, alivyowauliza watu wanamchukuliaje, wanamuonaje. Na kusomea katika Mathayo sura ya 16 mstari wa 13. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Watu, sio Mungu. Sio Mungu ananionaje, sio watu wangu, sio waumini wangu, sio mke wangu ananionaje, watu huko nje wananionaje? Nitakuonyesha maandiko mengi, sababu kuna vijana mmeibuka ibuka na mbio za mwenge na mna backup kubwa sana inayowapa jeuri hiyo. Mimi nishawaambia, lakini msitumie Biblia bwana. Endelee na uhuni uhuni wenu tu ambao unasema uwajibiki kwa watu. After all nimesha kusikia sikia sana. Mchungaji, haiwezekani mimi siyaoni makalio ya watoto wangu, wewe unayaona. Kwa nini mimi siyaoni? Ndege wafananao huruka pamoja. Uyaoni kwa sababu ndege wafananao huruka pamoja. Roho iliyo ndani ya hao wanawake wanaovaa suruali ndio roho iliyo ndani yako, lakini hiyo sio roho ya Biblia, sio roho ya hii Biblia. Ndio maana unakuja na haya maneno mengine ya ajabu ajabu haya. Mmestarehe sana kwa sababu mna backup fulani kubwa sana, hamgusiki. Mkiguswa mna namna fulani mnasema mna seti mifumo. Mifumo itatutikisa sisi, tutawatikisa kwa neno la Mungu ambalo ni upanga wa Roho. Come on. Hakuna Mungu anayeita mtu wake ambaye hawajibiki kwa watu, ambaye haangaliwi na watu anaishije, hakosoloi na watu isipokuwa waumini wako tu au mke wako tu. Hamna. Injili, na kusomea maandiko kadha wa kadha hapa. Injili, wahubiri walienda kuhubiri, waliwakuta watu na makanisa yao na waumini wao na wake zao, waliongea upotovu wa viongozi wa hilo kanisa, waliongea upotovu wa kanisa husika, waliona mabaya ya waumini. Akina Paulo wanaenda mahali wanasema kwamba nimeona mmeandika kwa Mungu asiyejulikana, mimi nahubiria Mungu anayejulikana. Akina Paulo wanaenda mahali wanaokuta watu kwenye masinagogi, wanahubiri upotovu wa masinagogi hayo, wanawatenga watu, wanaanza kuwafundisha kwenye darasa. Yesu amewakuta watu wanafundishwa na Mafarisayo, mpaka Mafarisayo wanaanza kusema, watu wanaanza kusema huyu anafundisha kama mwenye amri, si kama walimu wetu. Injili, neno la Mungu linahubiriwa kwa mtu wa aina yoyote. Yaani sio kwamba wewe ukishatengeneza whether either mapepo kwa kulingana aina yako ya kuishi kwako. Unaweza kawepo mtu mahali fulani, huyu katengeneza mapepo vyake, huyu katengeneza misukule yake, huyu katengeneza watumwa wake. Kwa sababu wamekufuata, tuwaache. Kazi ya neno la Mungu ni kuingilia uhuru wowote wenye madhara ambao uko kwenye dini yoyote. Neno la Mungu hupindua, huingilia katiba za watu, desturi za watu, imani za watu, dini za watu, mazoea ya watu, mapenzi ya watu, ikiwa inawaonyesha mazoea haya yana madhara kule na kule. Ndio kazi ya neno la Mungu, kazi ya injili. Otherwise tukisema kila mtu alinde haki yake, hakuna anayeona atakayetoa nafasi ya umhubirie chochote, kwa sababu anakuambia mimi huyu ninamuonea, huyu namdanganya, huyu namuumiza, lakini ni wa kwangu.
Mimi ndo ninavyotaka, mimi ndo ninavyotaka kuishi. Injili, neno la Mungu ni kuingilia maisha, ni kuwajibika kwa watu. Sasa subiri nikusomee Yesu anavyowajibika kwa watu, anavyouliza kwa watu, alivyoagiza tuwajibike kwa watu. Katika watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Watu, sio Mungu. Sikia wanachomjibu. Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Elia, wengine Yeremia, wengine mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar Yesu, Bar-Yona, watu uko mbele. Watu huninena kuwa ni nani? Watu. Lazima watu wawe na access, wawe na mamlaka ya kukujua kama umeitwa na Mungu, kama unachofanya ni cha kimungu, waongee mbele yako na mbele za watu wako na mbele za wote wanaokusikia. Ndio kazi ya injili. Injili ni kuonyana, injili ni kukosoana, injili ni kupangana, injili ni kukemeana. Ndivyo ilivyoandikwa. Amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali. Anasema ndugu zenu mkusanyike, ama onyaneni, onyaneni, kwa maana kwa namna muonavyo siku ile inakaribia. Kuonyana, kukemeana, kuonyeshana dosari, makosa ni neno la Mungu. Kukaribiana, neno la Mungu. Neno la Mungu. Watu wanakuona kama nani? Watu wanakusemaje? Mimi ukiuliza nakuona kama kamsera fulani tu vitu fulani tu, mmeletwa na mbio za mwenge, mmeletwa na mbio za mwenge na mna backup fulani, kwa hiyo mna kauhuru fulani, mnaishi. Neno la Mungu ni kitu cha kila mtu kujishia anavyotaka. Imeandikwa imani moja, maana uelewa moja, Mungu mmoja, ubatizo mmoja. Kama uko sahihi wewe ndo ubiri, waambie watu wengine wote mmepotoka, mimi ndo niko sahihi. Lakini imani ni mtu mmoja anaanza kutafuta kuwafanya watu wengine wote, sio wa dini yako. Kwani wa dini yako uliwaumba wewe hao? Uliwazaa wewe hao? Ni watu wametoka kwenye dini zingine, ni watu wametoka kwenye familia zingine, wamekuja kwako wakidhani, wakijua ni mtu wa Mungu, umenyoka. Sasa si swala la mimi naweza nikawa ni mtu wa Mungu nimenyoka na wale kule wamenyoka na wale, kama mnapingana, kama tunatofautiana, mmoja kanyoka, mmoja kapotoka, na aliyepotoka aliyenyoka na haki ya kumuonyesha yule mwingine aliyepotoka, kwa sababu kupotoka ni nini? Ni kwenda wrong direction, kwenda njia yenye madhara. Najua panauma sana kumwambia mtu kwamba njia hii ina madhara, na wakati anasifiwa anapongezwa, lakini ndo neno la Mungu. Unaambiwa kama ni kuchukia unachukia, kama ni kuseti hiyo mifumo mnaseti, lakini utaambiwa. Huwezi ukajilinda wewe kwamba mimi siwajibiki kwa mtu, nawajibika kwa mke wangu tu, nawajibika kwa waumini wangu tu, nawajibika kwa Mungu tu aliyeniita. Unajua Mungu wewe? Mungu ni watu wema. Watu wema, watu wote wanaotenda mambo mema ndio wanaokusanya neno Mungu. Mungu ni watu. Sikia katika Mathayo 5 mstari wa 14. Sema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangazia wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu wote, watu mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu wa mbinguni. Watu wayaone matendo yenu mema, watu wayaone, wamtukuze Mungu. Watu kama wanayaona mabaya, wamkemee shetani aliye kwenye visuruali mnavyovaa, aliye kwenye mwenendo mlio nao, aliye kwenye tabia mlio nayo, aliye kwenye usera usera mlio nao. Mungu anamwambia Kaini, ukitenda mema hutapata kibali. Nafikiri kama mambo unayotenda ni mema, una haja ya kujitetea tetea. Ukitenda mema utapata kibali tu. Lakini ukitenda mambo ya hovyo kibinadamu, moja, kuna watu ambao tunawachunga sisi, tunawahubiri, wataanza kujua nacho hicho ni neno la Mungu, aina ya maisha ya kisera kisera hayo. Ndio maana huwa tunawakemea ili hawa wengine wajue sio neno la Mungu kwa kusoma maandiko. Na mnasema unafuatilia mtu, Biblia yenyewe tunafuatilia ni watu hawa.
Unachukua kipande cha mtu. Biblia yenyewe humu nimesoma ni vipande vya watu waliandika, watu waliongea. Neno la Mungu liko kwa ajili ya watu. Injili iko kwa ajili ya watu. Habari njema ni kinyume cha habari potofu. Ndio maana imeandikwa nyosheni mapito yake. Kila palipopindishwa patanyoshwa, kila palipoparuzwa panasawazishwa, kila kilima kinashushwa, kila bonde inainuliwa. Kuhubiri ni kusahihisha, ni kukanusha. Soma kina Paulo alikuta na watu na dini zao, Yesu alikuta watu na dini zao, waliwaonyesha kwamba huu ni upotovu. Na wale watu walikuwa wanasema kwamba msimwamini mtu mwingine yoyote, msitange tange. Mimi siwajibiki kwa watu, nawajibika kwa Mungu tu. Wote mnaosemaga mimi hata watu wote wanichukia, nipende Mungu tu, anipende Mungu tu, mimi inatosha. Hujui Mungu ni nini? Mungu ni watu wote wenye nia njema, wote watendao mema, hujumlisha neno Mungu. Huyo ndo Mungu. Shetani ni mabaya, kila atendaye mabaya ni wa ibilisi. Mwizi yoyote, malaya yoyote, holela yoyote, anayevaa kimalaya yoyote ni wa ibilisi. Ibilisi ni watu, Mungu ni watu. Inategemea unafanya nini. Uwajibiki kwa watu kwa Biblia gani? Uwajibiki kwa watu kwa Biblia gani? Na nawafahamu mlivyo na jeuri ya system, si mnashinda nao tu, mnashinda nao na wenyewe, yani kuna backup ya kutosha, backup ya msiguswe na makundi ya wengi wanao Mungu angalia moyo, Mungu angalia moyo. Moyo upi? Hiki kinyamanyama kilicho hapa kinachodunda dunda. Kwani kuna mtu ambaye kinyamanyama cha humu ndani ni kichafu? Huwa mnasemaga mtu ana moyo kwa matendo yake, kwa jitihada yake, anavyokomalia jambo. Moyo ni aina ya matendo. Ndio maana kuna moyo mbaya, moyo mzuri. Kutegemea na matendo anayofanya mtu, ndio mnasemaga huyu ana moyo mzuri, huyu ana moyo mbaya, huyu ana roho mbaya, huyu ana roho nzuri. Mungu angalia moyo, mimi nitawajibika mbinguni. Mimi kikubwa Mungu ananiona. Mungu yupi? Mungu yupi mwe huyo? Mungu yupi pumbavu huyo? Mungu ni watu. Yesu mwenyewe ametazamwa na watu, mitume ametazamwa watu, yeye ametazama watu, kakosoa watu, kapongeza watu, anawapongeza akina Nathanieli, anawapongeza akina Yohana, ni watu. Kakemea akina Herode, kakemea Mafarisayo, kakemea makuu wa makuhani, kakemea manabii wahuni, watu. Watu. Neno la Mungu liko kwa ajili ya watu. Haijalishi wewe ni mhubiri au nani. Unapofanya mambo ya ovyo ovyo unanyoshwa, unaambiwa kwa sauti ya kukukera. Yanakuwa mawili, wanasema waliposikia wakachomwa mioyo. Aidha wengine waliinua mawe wakawapiga waliowaambia, au wengine wakasema tutendeje ndugu zetu, ingawa tumepata faida kubwa kwa udanganyifu huu na heshima na makongamano na mikusanyiko mingi tunayokusanya ya mijitu ambayo mingi mingi tunaweza kuwa ni mimara ya malaya tu, miwizi, mifisadi fisadi tu, mila rushwa tu mahali fulani. Thamani ya mtu sio watu, wingi wa watu, usahihi wa watu, usahihi wa nani? Biblia inasema katika Daniel 12, sema na hawa waongozao wengi watu kutenda mema watang'aa kama nyota mbele. Wawaongozao, kuongoza ni kuwa mbele yake, nyuma yake, kushoto kwake, kumsimamia kila analolifanya, kumuonyesha kwa mfano, kumwadhibu inapobidi, kuangalia kila anachokifanya kinakuwa na faida kiasi gani, salama kiasi gani, ni chema kiasi gani, na kama anakosea wapi na wapi arekebishe. Huko ndio kuongoza. Kuongoza sio kuhubiri, sio wawahubirio watang'aa kama nyota milele, wawaongozao. Kuongoza ni lazima ufuatilie, lazima usimamie, lazima utoe adhabu, lazima utoe mitihani, lazima utoe mazoezi, uone nani anafanyaje kulingana na hiki ninachokifanya. Imani moja, Mungu mmoja, ubatizo mmoja. Vinginevyo kataa, sema wahubiri wengine wote wamepotoka, mimi tu ndo wa kweli. Lakini kama unaamini, tupo wengine tunasoma Biblia tukionyesha matendo yako yawe nuru. Yawe nuru, tuyaone, tumtukuze Mungu. Yasipokuwa nuru, yasipokuwa mazuri, ni giza, tuyaone, tuyakemee.
Tuyapinge kwa sauti ya kukera. Yohana 4 mstari wa 20. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona. Huwezi ukampenda Mungu, huwezi ukampendeza Mungu. Ndio maana imeandikwa, Yesu alimpendeza Mungu na wanadamu. Alimpendeza Mungu na wanadamu. Mungu ni watu. Huwezi kusema mimi nampenda Mungu, mimi nampendeza Mungu, lakini watu wanajikwaa kwa lifestyle za kisera kisera tu hizi. Shika adabu yako. Siku ambazo wengine tupo, tutakuwa kigogo, tutakuwa taabu. Cha moto nimekiona, kupigika nimepigika, lakini hii ndio njia pekee ya kurudisha fadhila kwa baba yangu na Mungu wangu. Inatosha.
Tutaimba na Bwana, haleluya. Tutaimba na Bwana, haleluya. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba na Bwana. Tutaimba na Bwana, haleluya. Tutaimba na Bwana, Yahweh. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba na Bwana. Milele, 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 milele. Milele, milele, tukizunguka, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha
pamoja
na Bwana milele. Oh, tukizunguka, tukizunguka pamoja, na Bwana milele. Tukizunguka, tukizunguka pamoja na Bwana milele. Tukizunguka, tukizunguka pamoja na Bwana milele. Tukizunguka, tukizunguka pamoja, na Bwana. Oh, tukizunguka, tukizunguka pamoja na Bwana. Tukizunguka, tukizunguka pamoja.
Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya tabu yake. Tazama, mwamuzi wa mwisho na Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.